Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na pamoja na Diamond Platnumz.
Hatari, hatari.
Amepewa mwaliko.
Diamond acheza na fursa.
Alafu mimi nadhani bado tu H Baba kuonekana kwamba amerejea kwa Diamond. Diamond akisema mshikeni huyo. Chukua weka.
Hiyo ni hazina. Itatusaidia. Hiyo ni hazina hiyo.
Diamond bwana kulikusanya machao wote.
Sasa Mondi. Yanaposikia kila goti litapigwa mbele zake. Ndio hii saa ya Mondi sasa.
Jamani, siku ya tarehe 14 kama kawaida, Mahaba Ndindindi, mialiko zimeanza kutoka, kadi kwa waheshimiwa ambao watapita, au maana yake watapita free.
Au ni invited, yani umealikwa moja kwa moja bila kutoa mia. Yani straight forward. Sasa unajua mimi hapo nakaga na waza. Yaani huo ndio unakuja kuona ni mitikasi fulani ambayo watu huzingua. Afuatilia zote hizi event zote. Hizi mambo za kwamba invited utakuja uone waliokuwa ukiangalia kwenye ukumbi ni hawa ambao walikuwa invited. Je, waliotoa hiyo milioni 5 ni wakina nani? Nakaga nawaza sana, mwaga naangaliaga sana.
Aga wapo.
Naangaliaga sana nani? Hii meza mwana ndo wale wale ambao invited. Inofuata, yani unakuta ndo wanaomlikwa. Yaani ukuta yani utaona kesho kutwa ndugu yangu, utaona tu hapo. Yani ni hawa hawa na hawa. Kwa
Bwana wa kwanza ni Jokate Mwegelo invited, Wolper invited, Barnaba invited, Wema Sepetu invited, huyu Godwin Gondwe invited, Kajala Masanja invited, Joseph Kusaga invited, lakini vile vile Shilole ndo mwenye kibarua pale.
Godwin Gondwe. Okay, msosi.
Huyu manake ni kadi ya moja kwa moja. Mwijaku invited, Aristote invited, H Baba.
DC za vikao. Yechi baba baba baba. Huyu ndo topic. Huyu ndo kichwa cha habari.
Alafu yeye post yake ndo ya mwisho, alafu ndo na comment nyingi kuliko zingine zote.
Watu hawaamini kilichotokea.
Dakika 20 tu na comment 500.
Hawaamini kilichotokea.
Alafu jamani wameandika kwa mbwembwe na bashasha Wasafi. Amesema anachukua flight toka Rock City Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa shughuli moja tu, Mahaba Ndindindi. Atakuwepo ndani ya Mlimani City tarehe 14 usiku wa Mahaba Ndindindi. Je, umeshapata tiketi yako? Wai sasa uje tufurahie na watu wale tuwapendao. Februari 14 Mlimani City. Huyu H Baba anaweza akapewa kitengo, wewe kuwa chawa wa Zuchu.
Zuchu tena wa kike huyo. Huyo wa kike hamna. Nitakuwa yeye anacho lengo lake ni boss.
Ni Mondi.
Yaani wengine sasa tukope kwa Lava Lava. Lava Lava mpe Baba Levo. Sasa Baba Levo shashika kwa Mondi. Mimi nataka basi tuwe wawili, mimi niwe reserve kwa pembeni. Kwa hiyo kashapata nafasi tayari ya hivi. Yaani kwa kuonyesha kwamba utofauti na Mondi alivyo, huwa hata kuonyesha kwamba nataka nikuonyeshe utofauti ulikokuwa na hapa kwetu. Anapewa kwanza hata fungu la milioni 100. Peleka benki, chukua milioni 1. Kwamba heshima kwanza, sio 100. Yapo hela nipelekee benki. Ukishaweka tu mtaona tu message inaingia kwamba nimeingiza milioni 99. Hilo 100 chukua ukanywe chai. Alafu nitakuja tuongee baadaye. Yaani mbona yani atatukana nchi nzima, wasanii wote. Huyu mimi nakwambia, ni hatari. Hatari. Kalipa mperempe.
Kwanza hana pa kulala, lazima sina pa kulala, sina, atapangiwa mjengo,
Hiyo siku kwamba mimi bwana, unajua bwana, unajua nilikuwa nikija nilikuwa nalala kwa Harmonize.
atapewa gari.
Kwa mimi da kuna wani kama nikimbilia Mwanza kule kwenye Sato Sangala ni kwa hiyo kama vipi boss nichekie. Unasikia una nyumba nyingi sana. Kuna kanyumba ilikuwa nakaa Harmonize, hebu uje ukakae kule nili. Kae huko pumzike.
Sasa kwamba chawa kama chawa, watu wanajua namna ya kupata ugali kwa urahisi, afu ndio useme maisha magumu kweli. Sasa kwamba maisha yapo kasi sana jamani. Kumekucha, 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 korosho atakufa jamani, mpumzisheni kidogo.
Mambo ni moto.
Alafu sasa hawa jamaa wanajua akili ya biashara, wanaona tukimwacha Chibaba hii event inaweza isizungumziwe sana. Lete Chibaba wenke aongeze nguvu ya kuzungumziwa.
Na Mwijaku. Yaani kwanza kwa Mwijaku. Yaani asi Mondi, ya Mondi jamani. Yaani wale wabaya wote waliokuwa wanamuongea vibaya.
Wale machawa wote ambao ni wanyama Tanzania
Yeye Diamond anasema kama ili mambo yetu yaweze kwenda, yaweze kufika mbali zaidi. Hawa
Wale ambao wanatakiwa, ambao walikuwa wananiongelea wawemo kwenye event.
Ila Mondi anaenda kuimaliza nguvu. Yaani atakuja, yaani wote anaenda kuwachukua, anawachukua, washangaa paka na akina Alikiba wamo ndani.
Huko yaani anakuwa anajua anazunguka hivi. Anazunguka hapo, mnajikuta kina Alikiba ibaki peke yao. Sasa twende wapi mwanangu? Twende tu huku. Yaani wote anakuwa anazunguka hivi. Sasa anaanza kucheza na machawa. Hawa ndo wanaongeleaga sana. Inabidi hawa wewe unaniongelea vizuri mpaka hawa wasanii ambao walikuwa wanawashabikia waseme kwamba yule jamaa hanaga makosa. Yaani ndo technique zinazotumiwa kwamba iendeke hawa machawa kina Mwijaku ambao walikuwa kisiku ni Mwambino mchawi. Inabidi sasa Mwijaku aanze kuniongelea hakuna mtu mwenye roho nzuri kama Diamond duniani. Anasema wakina Mondi sasa kwamba kweli eti Alikiba anasema ila kweli mwanangu. Alikiba anajikuta amebaki peke yake yuko. Niende kwa wapi? Kumcheki jeshi nione wanasemaje. Mambo ni moto. Jamaa ana mbinu sana za biashara na mziki yani. Sasa yani hao wote ambao walikuwa
Yaani ulikuwa unafikiria kwamba eti wamwachache kwanza wamchunguze jamaa hanaga hicho.
nilikuwa sijui kwamba wananilia au utafikia naye anaweza akasema kwamba hatukumwalika H Baba labda kama
Hawezi, haonaga hizo.
kwamba sisi mawali hapo tutakula nini manyama na
Sasa tukumwalike Chibabu wakati wamempost hapo Wasafi. Mwanangu vipi tena?
si kwani Shilole Alikiba na Shilole ilikuwaje? Si alipostiwa mpaka kwenye peji ya Alikiba. Sikumwalika mimi. Kwenye peji ya Alikiba na hapa amepostiwa kwenye peji ya Wasafi. Sasa kashangaa tunageuka.
Wala wanaga hizo.
Mambo yanaweza watu si hatukumfahamu sisi tushangaa tu yupo lakini unakuta huyu anayeendesha hii account ya Instagram ya Wasafi ni shabiki wa H Baba, amesema ngoja na wewe nikuweke tu mnyama. Hatari sana. Karibu sana bana. Watu wanaona watu wa WCB wana enjoy sasa hivi.
Huyu mwingine sasa kwamba jamani huu ni uhuni uliopitiliza. Kwa sababu kwamba ni uchawa in town kwa mara ya kwanza anaingia Usafini kula bata. Vitu kama hivyo vinapatikana Wasafi tu.
Hujawahi kuenjoy upepo wa Wasafi kwamba wazo kwambia eti Diamond akipita mpaka upepo unabadilika. Sasa nenda kugusana sana Mondi. Kamondi.
Alafu unajua nini? Ninapewa na nafasi niongee. Wasafi wanajua kuteka.
Yaani mapema sana.
Eti baba njoo utoe neno kidogo.
Nashangaa Mwijaku, yani H Baba na Mwijaku Aristote njoni huku na Baba Levo. Ni vita nzito sana ya maneno. Baba Levo pale yeye ndo kama kiongozi kwamba mimi niliwaambia,
Ni Aristotle sasa atasema chunga sana tumbo.
Basi atakuwa mpole. Ashanyoshwa nchi nzima ilimuandama, sisi kidogo ameshapunguza maneno maneno.
Watu sikia wanasema moyo.
Anazidi kupata followers. Wamempost hivi. Kesho tunashangaa tu na 700,000.
Asivyoona mwanangu anavyozidi kupanda juu.
Anatembea vya hatari yani. Haamini yeye mwenyewe. Ni hatari.
Furaha alikuwa ameshaganda.
Si mambo account yani kwanza kitu cha kupostiwa tu huku hivi. Na baadaye hata Mondi amposti hata Insta story. Bana, upepo mbona unatembea? Anaenda kukiwasha. Anaenda kuwa wa moto zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini zenda pita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.